Huko Kenya. Viongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya wameuambia utawala wa Rais William Ruto kujiandaa kwa maandamano makuu zaidi, wakitaja kuwa maandamano ya leo yalikuwa mwanzo mdogo. Hayo yanajiri huku kinara wa Azimio Raila Odinga akisema kuwa kila Jumatatu kutakuwa na maandamano nchini humo hadi utawala wa Rais Ruto uangazie masuala ya gharama ya maisha na uchaguzi. Shisia Wasilwa anasimulia zaidi.
Anga za jiji la Nairobi zilifuka moshi mweupe wa mabomu ya machozi kipindi kirefu cha siku ya Jumatatu. Moshi huo uliposambaa, wenye maduka waliyafunga na jiji kubakia mahame. Hata hivyo, wafuasi wachache wa muungano wa Azimio waliofika jijini wameshikilia kuwa kiongozi wao Raila Odinga atayaongoza maandamano hayo licha ya juhudi za maafisa wa polisi kuyazuia katika maeneo mbalimbali ya taifa. Ulinzi mkali uliimarishwa katika barabara kuu za kuingia jijini Nairobi, hivyo kuzuia vinara wakuu wa Azimio kuongoza wafuasi wao katika jengo la KICC. Polisi walianza kurusha mabomu ya machozi pindi tu viongozi wa Azimio wakiongozwa na Raila walipotaka kuhutubia wanahabari nje ya mkahawa mmoja jijini. Baadaye viongozi hao wakiwemo Kalonzo Musyoka, Martha Karua, George Wajackoyah na Eugene Wamalwa walielekea katika uwanja wa Kamukunji kuwahutubia wafuasi hao. Hata kule Raila hakushuka kwenye gari lake huku akichukua dakika 3 kuwahutubia. Muda mfupi baadaye bomu la machozi lilirushwa na kusitisha hotuba ya Raila.
Leo ni kiwango, leo ni kiwango, tutaendelea, tutaendelea mpaka tufike kule tunaelekea, mpaka bei ya unga irudi chini.
Awali wakizungumza kwenye majengo ya bunge, wabunge wa Azimio Junet Mohamed na Babu Owino wamelaani mauaji ya watu wawili pamoja na kukamatwa kwa wabunge wawili wa kambi yao.
Tunataka hii wale viongozi wetu ambayo wameshikwa, minority leader ya Senate na minority leader ya National Assembly, wawachiliwe unconditionally. Tunapatia serikali masaa 2, la sivyo mambo yatakuwa mbaya zaidi.
Baadhi ya wafuasi wakishikilia kuwa gharama ya maisha imepanda mno.
Sisi tunataka hii mambo ya uchumi irudi chini. Police boss wa Nairobi alikuwa anasema ati maandamano ni kinyume cha sheria. Chenye nataka nimuulize leo Boige, kama hii high cost of living ni sheria inakubali high cost of living?
Maisha ni gumu kwetu. Uchumi ni gumu, hata kuna Kenya tunaweza fanya, hata Kenya tunaweza pika hakuna. Lazima tuende maandamano tutafute right yetu.
Mjini Kisumu na Migori, mali ya thamani isiyojulikana iliharibiwa polisi walipokabiliana na waandamanaji, huku waandamanaji wakiteketeza magurudumu. Naibu Rais Rigathi Gachagua amewarai wanaazimio kusitisha maandamano yao kwani tayari taifa limepoteza shilingi bilioni 2, shughuli za biashara zikiathiriwa pakubwa. Miji ya Kakamega na Mombasa ambayo ni ngome ya siasa ya upinzani ilikuwa na amani. Shisia Wasilwa, DW, Nairobi.